Za kiti chako.
Unaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza kufanya zaidi ambavyo tunaweza tukajitabiria. Unaweza kufanya zaidi ambavyo tunaweza tukaomba. Unaweza kufanya zaidi ambavyo tunajua, kwa sababu uweza wako hauna mipaka. Nguvu zako hazina mipaka. Nguvu zako hazizuiliki. Nguvu zako hazizuiliki. Nguvu zako hazizuiliki. Oh, tunaweza tukaomba mengi, lakini wewe unaweza kufanya zaidi ambavyo tumeomba. Tunaweza tukaombewa mengi, lakini wewe unaweza kufanya zaidi ya yale tuliyoombewa, maana wewe haupangiwi na mwanadamu, maana wewe hauzuiliki na chochote. Wewe ni yote katika yote. Asubuhi wewe ni Mungu, mchana wewe ni Mungu, jioni wewe ni Mungu, usiku wewe ni Mungu, Jumatatu wewe ni Mungu, Jumanne wewe ni Mungu, hata leo Jumapili wewe ni Mungu. Januari ulikuwa Mungu, Februari ulikuwa Mungu, Machi ulikuwa Mungu, April ulikuwa Mungu, hata sasa Disemba wewe ni Mungu. Hakuna usichoweza, hakuna usichoweza. Rada baba baba rekeriando robobobo rebo satara baba rada baba baba. Mahali hapa tunaomba uwepo wako, mahali hapa tunaomba udhihirisho wako, mahali hapa utuhudumie tena, mahali hapa ufanye tena. Ni kweli mengi umefanya, ni kweli mengi umetusaidia, lakini bado unaweza kufanya, bado unaweza kufanya. Ni kweli umetubariki, ni kweli umetusaidia, maana hata hapa tulipo si kwa uweza wetu, si kwa nguvu zetu, ni kwa wewe uliyetusaidia, lakini bado unaweza ukatusaidia zaidi ya hapa tulipo. Hata vyeo tulivyo navyo unaweza ukatupa zaidi, hata watoto tulionao unaweza ukatupa zaidi, hata fedha tulizo nazo unaweza ukatupa zaidi. Rekerebobobo randa rada baba randa rada baba randa rada baba. Ninaomba uwepo wako na nguvu mpya kwa ajili yetu siku ya leo. Roho wa Bwana shuka, funika kanisa, funika kila mmoja. Repo shakara baba reko raba baba reko riba baboile rekeriantoile. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa yote ulionitendea mwaka huu 2024. Baba, katika jina la Yesu, ninakuomba nikuone zaidi. Baba, katika jina la Yesu, ni kweli umenisaidia mpaka siku ya leo, nimeona mkono wako, lakini ninajua bado unaweza ukafanya zaidi ya yale uliyoyafanya, kwa sababu wewe ni Mungu. Bwana Yesu, katika ibada hii nataka nikuone, naomba ushuke unihudumie kibinafsi. Bwana Yesu, nilivyoingia nataka nitoke kwa namna ya tofauti, nikiwa na mawazo tofauti, nikiwa na akili mpya, nikiwa na nguvu mpya, nikiwa na maono mapya. Bwana Yesu, ninakuita uniitikie katika jina la Yesu. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa na nafasi aliyotupa. Ni siku mpya, kuna jambo jipya Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Nikuombe tu, kaa tayari kupokea. Kipo kitu Mungu ameachilia kwa ajili yako. Hata mimi ninayefundisha kuna kitu Mungu ameandaa kwa ajili yangu. Kwa usifikirie tu wewe mwenyewe ndio unapokea, hata mimi nitapokea. Tufungue kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 ni mstari wa 9 na mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ile ni ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Nitawatangulia kusoma. Neno la Mungu linasema, Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kichwa cha somo kinasema mambo muhimu ya kuyaombea zidi kabla hayajatokea. Narudia kichwa cha somo kinasema mambo muhimu, zingatia neno muhimu, ya kuyaombea zidi. Zidi maana yake kinyume, kabla hayajatokea. Niweke utangulizi kidogo. Ni kweli magonjwa mengi yanatibika. Ni kweli magonjwa mengi yana dawa yake. Ukiumwa unaweza ukapata dawa na ukapona. Lakini hushauriwi kuumwa hata kama dawa zipo. Maana yake tulifundishwa shuleni tukaambiwa bora kinga kuliko tiba. Maana yake ni kwamba ni kweli dawa zipo, lakini gharama ya matibabu inaweza kuwa kubwa kuliko gharama ya kinga. Unanielewa hapo? Nimeweka utangulizi. Somo langu linasema mambo muhimu ya kuombea zidi au kinyume kabla hayajatokea. Kama magonjwa, natumia mfano huu, kama kuna magonjwa tunaweza tukajikinga tusiyapate na tukafanikiwa. Hata katika ulimwengu wa roho kuna mambo tunaweza tukayaombea kinyume kabla hayajatokea kwenye maisha yetu na tukafanikiwa. Kama tunaweza tukajikinga tusipate magonjwa fulani fulani katika maisha, hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho kuna mambo yanaweza yakafanyika ili kuzuia mambo fulani fulani yasitokee kwenye maisha, hasa yale mambo mabaya. Tumetoka kusoma kwenye kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Mimi nachukua pale, nasema Yesu Kristo alichinjwa pale msalabani, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Tukisema kila kabila, maana yake nawe kabila lako lipo. Watu wa kila taifa, tukisema kila taifa, maana yake nawe taifa lako lipo. Akawanunulia hao watu, akawafanya wawe ufalme na makuhani wa mbele zake Mungu, nao wanatawala na kumiliki juu ya nchi. Neno ambalo nataka pale ni neno ufalme na ukuhani. Tunapozungumza kuhusu makuhani, kuhani ni mtu mwenye mamlaka au nafasi ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu anachotaka Mungu afanye, na Mungu akamsikiliza. Huyo ndio kuhani. Katika Agano la Kale makuhani walikuwa ni wachache, lakini katika Agano Jipya sisi sote ni makuhani. Tuna Yesu Kristo alichinjwa akawafanya watu wote wawe makuhani na wafalme mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe Mkristo ambaye umeokoka unayo nafasi ya ukuhani. Ndio maana unaweza ukaenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu yale unayoyataka. Katika Agano la Kale walikuwepo makuhani maalumu ambao ndio wana mamlaka ya kwenda mbele za Mungu. Watu wakifanya dhambi, wao ndio wanaenda madhabahuni wanamwambia Mungu, tunaomba uturehemu, tunaomba uwasamehe watu wale. Lakini Yesu Kristo alipokuja akatufanya sisi sote tukawa makuhani. Ndio maana hata leo tupo madhabahuni, na ndio maana hata wewe siku zingine ukiwa na shida zako, sio mpaka umfuate mchungaji umwambie mchungaji, nina shida fulani fulani. Unaweza ukamwomba Mungu chumbani kwako, Mungu akakusikia na akajibu hayo maombi. Ndio maana sasa na kuna nafasi ya ukuhani na nafasi ya ufalme. Nafasi ya ufalme ni mtu mwenye mamlaka, ni mtu mwenye nguvu, anaweza akaamrisha kitu. Mfalme akisema kitu ni agizo. Kwa hiyo kuna mamlaka ambayo Mungu ametupa sisi, ni wafalme mbele za Mungu. Tunaweza tukasema mambo yakatokea kwenye ulimwengu wa roho. Tunaweza tukakataa kitu kwenye ulimwengu wa roho na isifanyike.
Kwa hiyo leo nitabezi kwenye mamlaka ya ufalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Wakristo wengi waombaji, ni kweli, lakini si Wakristo wengi wanaotumia nafasi ya ufalme wanapoenda mbele za Mungu. Kuna wakati unamwambia Mungu, Mungu fanya hivi, fanya hivi. Sehemu ambapo unatakiwa useme, ewe pepo, katika jina la Bwana ninakuamuru toka. Sasa wewe unaenda kumwambia Mungu, Mungu toa hili pepo, Mungu toa hili pepo, Mungu fanya hivi. Sehemu ambapo unatakiwa usimame kama mfalme, useme katika jina la Yesu, ninasema haya mabaya walioyatamka hayatanipata. Haleluya. Kitu ambacho nimegundua, kuna Wakristo wengi ni wastaarabu sana kwenye eneo la maombi. Tunapokuwa wastaarabu tunakuwa tu wastaarabu tunapoongea kama makuhani, tunapoenda mbele za Mungu. Lakini kuna wakati tunatakiwa tutumie mamlaka, tumwambie kansa, ninakuamuru toka kwenye mwili wangu. Haleluya. Haleluya. Kwenye somo nimekuambia mambo muhimu ya kuomba zidi au kinyume kabla hayajatokea. Kuna mambo mengi yanatupata yasiyofaa ambayo Mungu hata hajatupangia, lakini ni kwa sababu hatujajua tuyaombee kabla hayajatokea. Si ajali zote zinazotokea Mungu alipanga zitokee. Sio mabaya yote yanayokupata Mungu ameruhusu yatokee. Ingewezekana ungesimama, ungepiga magoti, ukasema sitaki kitu fulani kwenye maisha yangu, hasara naikataa kwenye biashara, kitu fulani naikataa, isingetokea. Haleluya. Haleluya. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuomba zidi kabla haijatokea kwenye maisha yako ni kuomba zidi ya kazi za Ibilisi. Kuomba zidi ya kazi za Ibilisi. Shetani anazo kazi duniani. Tunaishi katika dunia ambayo na shetani naye anaishi. Tunatembea katika njia ambazo na shetani naye anatembea. Tunapanda kwenye gari ambazo na shetani naye anapanda. Tunatumia usafiri ambao shetani naye anapanda. Wakati mwingine tunakuja ibadani na shetani naye anakuja. Utaniambia, Baraka unasemaje? Nenda kasome kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Watoto wa Ayubu walipoenda ibadani na shetani naye alikuwa huko ibadani naye anazunguka zunguka. Kwa wakati mwingine na shetani anaingia na ibadani kwa ajili ya kuzuia watu akili zao zisimuelewe Mungu. Unamkuta mtu yuko ibadani anawaza tu makande ameacha jikoni. Unamkuta mtu yuko ibadani anawaza tu akitoka anapanda gari anaenda Tunduma ananunua ile t-shirt, anaona picha, yani anaiona Tunduma. Yupo hapa Ileje Itumba, lakini akili yake iko Tunduma, anawaza tu naenda lile duka sijui nitakuta wamefungua. Yani kazi ya shetani. Sasa shetani anazo kazi nyingi hapa duniani. Cha kwanza tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Tuende chapchapu. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Kitu ambacho nataka uelewe. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Anasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili wana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3:8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3:8 inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi gani? Kazi za Ibilisi. Nataka uone hapa kwamba shetani ana kazi zake. Kazi za Ibilisi. Haijasema kazi za mtu mwingine, kazi za Ibilisi. Kazi ya kwanza ya shetani ni kukushitaki. Shetani ni mshitaki wetu. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi 10. Petro wa kwanza. Nina mistari mingi, naomba tuende haraka haraka. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi 10. Neno la Mungu linasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi. Mshitaki nani?
Mshtaki wenu, sio mshtaki wangu. Mungu anasema mshtaki wenu, maana yake ni mshtaki wetu. Mshtaki wetu Ibilisi, kama simba angurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kwa hiyo Biblia inatuambia muwe na kiasi katika kukesha, kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi, yeye kama simba angurumaye anazunguka zunguka. Maana yake anaenda kushoto, anaenda kulia, anaenda mashariki, anaenda wapi, ili amtafute mtu ameze. Shetani kazi yake ni kuwashitaki wanadamu. Anawashitaki kwa nani? Anawashitaki kwa Mungu. Maana Biblia inasema Mungu ni hakimu. Mungu ni hakimu. Zaburi 7:11. Mungu ni hakimu. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuandaa mashitaka yako yaliyo halali na yasiyo ya halali kupeleka mbele za Mungu. Kuna mashitaka yaliyo ya halali na kuna mashitaka ambayo sio halali. Mashitaka yaliyo ya halali ni yale matamko yako. Mimi sifanikiwi, mimi nimelogwa, mimi kama vile sijui nina tatizo gani, mimi nina tatizo la kusahau, mimi nina tatizo nikianzisha kila nitakachoanzisha hakifanikiwi na kufa, mimi nikianzisha biashara wateja hawaji, mimi nikifanya hivi, yale maneno yako. Kwa sababu Biblia inasema umetegwa, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo kila ambacho unatamka shetani anakichukua, anapeleka mbele za Mungu. Ukitoka kuomba Mungu nisaidie hivi na hivi, ukitoka mimi sijui kama hata Mungu atanijibu, anachukua anapeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo shetani ni mshtaki wetu. Anaenda kutushtaki kwa nani? Anatushtaki kwa hakimu ambaye ni Mungu, ndiye anayeamua. Mungu ni hakimu. Katika kitabu cha Zaburi 7 mstari wa 11, Mungu ni hakimu wa haki. Haleluya. Wakati mwingine anaandaa mashitaka yasiyo halali, anaenda kukushitaki mbele za Mungu. Ndio maana kuna watu wanaweza wakatunga uongo kama vile wa kweli kwa ajili ya kukuharibia. Haleluya. Nyosha mkono wako wa kulia, sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, leo ninaharibu, ninavunja kila mashitaka ya Ibilisi. Leo ninafuta mashitaka yoyote niliyoshitakiwa na shetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mashitaka niliyoshitakiwa ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta mashitaka yote, mashitaka yote kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Ukipata nafasi soma Matendo sura ya 23 mstari wa 28 hadi 30. Utakutana na habari Paulo anaenda kushitakiwa. Kwa hiyo shetani kazi yake, ana kazi ya kukushitaki. Una wajibu wa kuomba kinyume na mashitaka ya adui yasifanikiwe. Kila mashitaka yasifanikiwe, yawe ya halali au sio ya halali. Kazi nyingine ambayo shetani anayo ni kazi ya kukupinga, kazi ya upinzani. Katika dunia tunayoishi kuna upinzani wa aina mbili. Kuna upinzani wa kiroho na kuna upinzani wa kimwili. Upinzani wa kiroho ni huu ambao unatokea katika ulimwengu wa roho, hauuoni kwa macho ya kawaida. Upinzani wa kimwili ni ule ambao mnachuana na mtu ambaye mnaonana katika mwili kawaida. Mfano wafanyabiashara wanaofanya biashara moja, kuna upinzani kwa namna hiyo. Lakini upinzani wa kiroho hauoni kwa macho ya kawaida. Paulo anazungumza katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 18. Tuone hapa Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya 2, sura ya 2 mstari wa 18. Anasema hivi. Tumeshapata Wathesalonike wa pili, itakuwa nimechanganya. Nakumbuka kitu ambacho alikuwa anakizungumza hapa, itakuwa nimechanganya verse. Anasema hivi, nilitaka kuja kwenu lakini yule ibilisi akatuzuia.
Alitaka aende Thesalonike awapelekee habari njema, lakini wakazuiwa, wakashindwa kwenda. Kuna wakati unaweza ukapanga kufanya jambo, lakini adui anakupinga, anazuia, anaweka vikwazo. Unaweza ukapanga kwenda sehemu, mara ukapata panja njiani, ukashangaa hujaenda. Unaweza ukapanga kuanzisha kitu, lakini vizuizi vikawa vingi, ukawa ni mtu wa mwezi ujao mwakani, mwezi ujao mwakani. Kuna wazee mpaka wamekufa hawajajenga nyumba zao, na walikuwa wanasema mwakani nitajenga, mwakani nitajenga, mwakani nitajenga. Vipingamizi vya kiroho. Inawezekana kuna watu wamekaa wakasema huyu hatajenga, ni kweli ana hela, ni kweli ana kazi nzuri, lakini hajengi mpaka atakapokufa. Ndugu zake wanamwambia, unajenga lini baba fulani? Jenga hata chumba mbili kama uwezi. Nitajenga mwakani, ngoja nijiandae. Lakini upinzani katika ulimwengu wa roho mpaka anakufa hajajenga. Haleluya. Haleluya. Kazi nyingine ya shetani ni kazi ya kukudhalilisha. Shetani ana tabia ya kuwadhalilisha watu ili kuwaondolea kibali. Kuna watu wanaweza wakakuamini, lakini shetani anaweza kukuharibia. Kwa sababu kazi za shetani ni kuvunja, kuharibu, kuiba. Kwa hiyo anaweza kukudhalilisha kwa kukuharibia. Ndio maana utamkuta mtu amefanya jambo, anakaribia kufika mwisho mzuri, mambo yanaharibika. Mtu ameanzisha kitu kimefika katika hatua nzuri ya kusema basi ngoja sasa na mimi ni relax nile vizuri, mambo yanaharibika, anaenda ndivyo ndivyo. Shetani ana kazi za kuharibia watu. Anaweza kukuharibia kwenye kazi yako, anaweza kukuharibia kwenye biashara yako, anaweza kukuharibia katika eneo lolote ambalo atapata nafasi. Ndio maana Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi. Shetani akipata nafasi atakuharibia. Shetani akipata nafasi kwenye ndoa yako atakuharibia, utaona ndoa ni mbaya. Akipata nafasi kwenye biashara yako atakuharibia, utaona biashara ni mbaya. Akipata nafasi kwenye kilimo yako atakuharibia, utaona kilimo haina faida, kwa sababu yeye kazi zake ni kuharibu. Haleluya, haleluya. Utajisomea Yohana 10:10. Jambo lingine la pili ambalo nataka uombe zidi kabla halijatokea ni kuomba zidi ya njama za Ibilisi, yaani vikao, mikusanyiko ya Ibilisi, ambao shetani naye ana wakala wake, ana watu wake. Wanakuwa wanapanga njama wafanye nini kuhusu wewe. Some kitabu cha Matendo ya Mitume 23:12 hadi 16. Nikupe siri hapa. Matendo ya Mitume 23:12 hadi 16. Tukufungue kwa pamoja. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Uone kitu cha ajabu hapa. Watu wanafunga na kuomba kwa ajili ya mtu apatwe na mabaya. 23:12 hadi 16. Sikiliza kwa makini, na wewe utashangaa kitu hapa, na mimi nilishangaa. 12 hadi 16 nasema, kulipopambazuka Wayahudi wakafanya mapatano. Mapatano kwa ajili ya nini? Fuatilia. Wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Yaani watu wanapatana kwamba wao hawatakula, hawatakunywa mpaka wafanyeje? Wamuue Paulo. Watu wangapi hao wamepatana? Twende kwenye Biblia utaona, utashangaa. Mstari wa 13. Na hao piana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari Kumuua kabla hajakaribia. Hii ni njama ya maadui. Ukifuatilia sababu, hawakuwa na sababu ya msingi ya kumuua Paulo. Wao wamekutana watu 40, zaidi ya 40. Na hapo ujue wanawake hawajahesabiwa, kwa sababu Kiyahudi wanawake walikuwa hawahesabiwi. Ukisikia watu 100 ujue hapo ni hesabu ya wanaume tu. Hapa wanaume zaidi ya 40, wanawake hatujui idadi. Tunaweza tukakadiria kwa sababu wanawake ni wengi tangu mwanzo kuliko wanaume, wanaweza hata wakawa 60. Kwa watu 100 wamepanga kufunga kwa ajili ya kumuua Paulo. Hii ni njama. Ukirejea katika Agano la Kale, siku moja Daudi akasema, simba na dubu walikuwa wanakuja kuniua. Yaani simba na dubu ni wanyama ambao hawapatani, hawana urafiki. Lakini siku moja wote wanaenda kumchangia Daudi huko porini wamuue. Kuna wakati maadui wasiopatana wanaweza wakawa wamoja kwa ajili ya kukupata wewe. Kuna wakati njama zinaweza zikakaa kwa ajili ya kukuharibia wewe. Wanaweza wakatunga habari ambazo sio za kweli, wakaenda kukutangazia. Wanaweza wakatoa habari ambazo wao wanafikiri yatakuondolea kibali. Kwa hiyo shetani ana njama zake, ana wakala wake, ana malaika zake ambazo anawatumia katika kukuharibia. Unavyofahamu kitu kama hiki, unaenda kiroho, unasema Baba, katika jina la Yesu, kila njama ya ibilisi ninaisambaratisha. Vikao vyovyote vinavyokaa kwa ajili ya kuniharibia biashara yangu ninasambaratisha. Ninaamuru maadui zangu wasipatane. Oh, ninavuruga vikao vyao, ninavuruga mipango yao. Wamekaa ndio kwenye kikao, wananitafuta mimi kwa pamoja, wananichangia mimi. Mimi nawaendea kwa jina la Bwana. Ninaamuru wasifanikiwe, ninawafungia njia, ninaamuru wasinione. Kuomba zidi ya njama za adui. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu hawanielewi. Bwana asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, kila njama iliyokaa kwa ajili ya kuniharibia ninaisambaratisha, ninaisambaratisha vikao vyao wanavyovikaa kwa ajili ya kuniharibia. Ninaharibu kila mipango waliopanga kwa siri, wakati sijui mipango yoyote walioyapanga juu yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyepanga kuniua kwa uchawi, ninafuta, ninafuta huo mpango wake. Yeyote aliyepanga aniharibie kwenye kazi yangu, ninafuta huo mpango wake. Yeyote aliyepanga ajali nipate, ninafunga huo mpango wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana dakika mbili, futa kila njama ya adui, futa kila mipango ya adui. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa, ninafuta mipango yote ya maadui zangu. Chochote walichopanga kwa siri, chochote walichopanga kwa siri, ninakifuta. Mipango yao yote ninaiharibu, haitafanikiwa. Neno lako linasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, haitafanikiwa. Walipanga kuniharibia, hawatafanikiwa. Walipanga kunisaliti, hawatafanikiwa. Rosha karada baba, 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 rada baba baba. Walipatana ili usipate uzao, ninafuta mapatano yao, ninafuta mapatano yao. Oh, walipatana ili usifanikiwe, ninafuta mapatano yao, wewe ukafanikiwe, ukafanikiwe sana, ukafanikiwe sana. Rada baba baba, rada baba baba, resha rada baba, resha karada baba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jambo lingine ambalo unatakiwa uombe zidi ya usaliti. Omba zidi ya usaliti. Niambia Baraka, unasemaje? Kilichomuua Yesu ni roho ya usaliti. Wale wanafunzi wa Yesu walikuwa 12. Mmoja akaamua kumsaliti Yesu, akaenda kuwaleta maadui. Kuna watu katika maisha ni kama wapelelezi. Unaweza ukaishi ni marafiki, kumbe wanakupeleleza wakujue. Adui asiyekujua hakuwezi. Chukua hiyo, itakusaidia. Adui asiyekujua hakuwezi. Chukua hiyo, itakusaidia. Wakati mwingine tumewaita maadui rafiki zetu. Kuna marafiki tunajua ni marafiki, lakini nia zao ni upelelezi. Kutujua jinsi tulivyo, kutujua weakness zetu na kutujua nguvu zetu, ili wapange namna ya kutujia. Roho ya usaliti. Roho ya usaliti. Kuna watu wameumizwa mioyo yao kwa kusalitiwa. Kuna mtu ameanza naye biashara, baadaye akaenda kumtapeli. Moyo umeumia sana kwa sababu ya roho ya usaliti. Ninafahamu kuna wadada hawataki kuingia kwenye ndoa kwa sababu wanajua wanaume wote ni wasaliti. Amewahi kuingia kwenye mahusiano, wakapendana kweli kweli, akamwamini sana. Siku moja alipoambiwa you are not my type, ameumia moyo, anasema mimi sintaolewa, wanaume wote wasaliti. Roho ya usaliti inaweza ikakusababisha moyo wako kujeurika. Ndio maana Biblia inakwambia linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Unaweza ukamuuliza Mungu, kweli Mungu, nilinde moyo kuliko hata sikio, nilinde moyo kuliko hata jicho ambalo linanisaidia kuona njia. Linda sana moyo wako kuliko vyovyote ulindavyo, maana chemichemi ya uzima ndimo itokapo. Moyo unaharibiwa na nini? Moyo unaharibiwa na usaliti. Ndio maana hata gharama ya moyo ni kubwa kuliko hata ugonjwa mwingine. Na taasisi zinazotibu moyo ni chache kuliko taasisi zinazotibu magonjwa mengine. Ni muhimu sana kukataa roho ya usaliti kwenye maisha yako. Kilichompeleka Yesu msalabani ni roho ya usaliti. Na Yesu alijua mapema, anawaambia yupo mtu miongoni mwenu atanisaliti. Aliomba usiku kucha mpaka machozi yake yakageuka kuwa damu. Fikiria, mtu anaomba mpaka machozi yanakuwa damu. Kasome kwenye Biblia, sio kwamba natunga. Kasome Mathayo 26 mstari wa kwanza na wa pili, utakutana na hiyo habari. Anaomba hadi machozi yanakuwa damu. Anakataa hiyo roho. Lakini roho ya usaliti ni mbaya mno. Unaweza ukaomba kwa sababu Biblia inatuambia nimewapeni mamlaka yote duniani, lolote mtakalolifunga mkiwa duniani, hilo jambo hata mbinguni linakuwa limefungwa, na lolote mtakalolifungua niye mkiwa duniani, hilo jambo pia na mbinguni linakuwa limefunguliwa. Kwa hiyo unaweza ukafunga roho za usaliti. Yeyote anayepanga kukusaliti, yeyote anayekupeleleza ili apeleke taarifa zako mahali, unaweza ukamuondoa asifanikiwe. Yeyote anayetafuta mbinu za kukuua, unaweza ukaomba na asifanikiwe. Nyosha mkono wako wa kulia, sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, yeyote aliyepanga kunisaliti, kutoa taarifa zangu, ninamfunga asiyatoe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, roho zote za usaliti ninazifunga zisifanikiwe kwenye maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu, yeyote ambaye anapeleleza maisha yangu, ninamwamuru ashindwe kwa jina la Yesu. Ashindwe kunielewa, ashindwe kunielewa, ashindwe kutoa taarifa zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Shangilie Yesu. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Tunaenda sawa sawa. Haleluya.
Haleluya. Usaliti una viwango. Mtu wa nyumbani mwako anaweza akakusaliti. Mtu uliyemwamini sana anaweza akakusaliti. Sikutishi, nataka uwe na tahadhari. Soma Zaburi 55 mstari wa 12 na wa 14. Zaburi 55 mstari wa 12 na wa 14. Ni vizuri sana kuamini watu, ila usiamini kupita kiasi, hata watoto wako. Zaburi 54 12 hadi 14. Utamsikia hapa David anachosema. Zaburi 54 12 hadi 14. Yes, 55 12 hadi 14. Anasema hivi: kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu si anichukiaye, hivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na makutano. Unaona nini hapo? Narudia mstari wa 12 hadi 14. Kwa maana aliyetukana si adui. Aliyetukana sio aliyetukana tusi, aliyetukana, yani sijui kama mnanielewa hapa, sio aliyetukana aliyetoa tusi, aliyetukana, aliyekukana basi. Haya, aliyetukana, kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu si anichukiaye. Maana yake akuchukiaye akikufanyia mabaya, unajua ni kawaida yake. Lakini mtu ambaye hujatarajia akikufanyia mabaya anauma sana. Mtu ambaye unajua anakuchukia siku zote akikufanyia mabaya haiumi kama mtu ambaye unajua anakupenda akikufanyia mabaya. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Usaliti unaweza ukawepo hata hapa kanisani. Ndio maana sio ajabu hata mtu unayesali naye, unayefanya naye praise au unaomba naye, anaweza akaenda kukusaliti. Haleluya. Haleluya. Kataa hiyo roho. Jambo lingine ambalo natakiwa uombe zidi ya hilo jambo, omba zidi ya makwazo. Omba zidi ya makwazo. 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 Makwazo yanaweza yakaumiza moyo. Makwazo yanaweza yakakunyima ladha ya kufanya jambo. Kuna watu wanaweza kuamua kukukwaza ili uzile fursa. Kuna watu wanaweza kukukwaza ili ushindwe kuendelea mbele. Na mfano, baba mmoja alikuwa amepanga kusafiri kwenda sehemu, mke wake alikuwa hajaridhia aende kwenye hiyo safari. Sasa yule baba alikuwa ni mcha Mungu. Asubuhi asubuhi sana mke wake akaamka, ile nguo ambayo alikuwa anaivaa kwenda safarini akaiweka kwenye maji, akailowanisha ili huyu mwanaume asisafiri. Kwa hiyo mwanaume akakasirika, hakusafiri tena. Jioni amemwambia mke wangu, niandalie hii nguo kesho naivaa, tunaenda sehemu fulani, na sare ambayo tumepanga kuivaa ni nguo kama hii. Sasa mke wake hakuridhia aende kwenye ile safari. Asubuhi akaamka akailowanisha. Makwazo. Shetani anaweza akawatumia watu wako wa karibu kukukwaza na kukunyima ladha ya kufanya maendeleo. Ndio maana Biblia inasema adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Haina maana baba yako ni adui yako, lakini maana yake shetani anaweza akamtumia baba yako kuwa adui yako. Kwa sababu shetani ni roho na Mungu ni roho. Shetani akitaka kwenda kwenye maisha ya mtu huingia kwanza ndani ya mtu ndio aende kwenye mtu, kwenye maisha ya mtu.
Shetani akitaka kukuharibia haendi kama shetani, anaingia ndani ya mtu. Kwa hiyo mtu anakuharibia, mtu anakuwa mtu shetani. Naomba unielewe hapo. Roho ya makwazo. Makwazo yanaweza kuumiza moyo. Makwazo yanaweza kukunyima ladha ya kufanya jambo ulilodhamiria. Haleluya, haleluya. Kitu kingine nataka, omba zidi ya yeyote anayetaka kukatisha maisha yako. Mimi nimejifunza na nimeamini hivi, si kila mtu anayefariki ni mpango wa Mungu. Si kila ajali inayotokea ni mpango wa Mungu. Nimejifunza kwamba mambo mengine yanatokea kwa sababu hajatokea mtu wa kuzuia. Unaweza usinielewe haraka haraka, lakini na wewe ukienda kutafiti utaelewa. Si kila baya linalotokea ndio Mungu alitaka iwe hivyo hivyo. Mambo mengine hajawepo mtu wa kuzuia yasitokee. Ndio maana katika kitabu cha Ezekieli Mungu anasema, nami nikatafuta mtu mmoja miongoni mwao atakayesimama ili nisije nikaharibu. Kwa sababu hajatokea mtu wa kusimama. Nina uhakika wakitokea watu wa kusimama kwenye familia na kwa ajili ya familia, uharibifu hautatokea kwenye familia. Nina uhakika akitokea mtu wa kusimama kwa ajili ya kanisa, uharibifu hautatokea ndani ya kanisa. Ninachotaka uombe hapa ni zidi ya yeyote anayetaka kukatisha maisha yako. Ni kweli tutakufa, lakini hatufi kabla ya wakati wetu. Biblia inasema hivi, Daudi alipokwisha kulitumikia kusudi la Mungu akalala. Alipomaliza kazi yake akalala. Paulo anasema, nimevipiga vita vizuri vilivyo vikali, imani nimelinda, mwendo nimeumaliza. Hauwezi ukafa kabla haujatimiza kazi uliotumwa kuifanya. Hatujaja duniani kuongeza dunia. Kama hivyo Mungu angeruhusu watu wote wazaliwe siku moja kwa sababu ana uwezo huo. Tulizaliwa kwa majira tofauti tofauti kwa sababu tumebeba makusudi tofauti tofauti. Tulizaliwa siku tofauti tofauti, saa tofauti tofauti, kwa sababu tumebeba purpose tofauti tofauti. Kila mtu ana kusudi lake duniani. Nikizungumza kuhusu kusudi la Mungu, sizungumzi kusimama madhabahuni kuhubiri. Watu wengine wanafikiri kwamba kusudi la Mungu ni kusimama tu madhabahuni. Si watu wote wameitwa wawe wachungaji. Kila mtu ana kitu chake ameitwa kuja kukifanya. Kila mtu ana kazi yake ameitwa kukifanya. Sasa shetani huwa kuna vita anavipiga tangu mtoto anapozaliwa. Ndio maana Yesu alipozaliwa, mfalme akawatuma watu ili waende kumchukua amue. Ndio maana hata Musa alipozaliwa, watoto wadogo wote wenye umri wa mdogo mdogo, sikumbuki miaka mingapi, waliuawa akiwa anatafuta Musa. Ulipozaliwa kuna maadui walishituka kwa sababu kuna kitu umekibeba. Kwa hiyo yupo adui ambaye anataka kukuondoa kwenye hii dunia usiendelee kuwepo. Ngoja nikwambie ukweli, kuna watu hawakupendi na hawajui kwa nini hawakupendi. Kuna watu hawataki uendelee kuishi na hawana sababu ya kwamba kwa nini usiendelee kuishi. Hata tungewaita tukakaa nao meza moja, hebu semeni ni kwa nini hawamtaki aendelee kuishi? Mimi sijui, lakini mimi sitaki tu aendelee kuishi. Mimi nimewahi kumkuta mtu anasema, yani mimi simpendi mtu fulani. Naambia hivi hivi kwa nini umpendi? Hebu niambie ni sababu gani? Alafu na mimi nimchukie. Yani mimi sijui hata kwa nini simpendi, lakini simpendi. Hivyo hivyo kuna watu hawapendi hata aone unapopiga hatua katika jambo lolote, na hawana sababu. Hawana sababu. Siku zote hakuna nyota inayoweza kuzuia nyota nyingine ising'ae. Elewa hicho kitu.
Nyota zote zinang'aa, kila mtu kwa nafasi yake. Haleluya! Wivu usio wa sababu tusiwe nao. Kuomba zidi ya mauti, unganisha na hiyo. Sasa nataka tusimame tukaombe. Tulisoma ile kisa, walipanga watu 40 kumuua Paulo, kwamba kuna watu wanataka kukatisha maisha ya watu wengine. Nataka tusimame tukaombe. Hapa naomba uweke ule ustaarabu wa kuomba pembeni. Nataka tukaombe kama wafalme, tukaamrishe. Sijazungumza vitu vyote hapa, nimezungumza vitu baadhi. Kuna mipango adui anaamua kutupangia, anatuwekea mipaka tufanikiwe kiasi gani, tuwe na watoto wangapi. Yaani anasema amepata mmoja, hapati mwingine. Ameolewa, hazai. Kwa nini asizae? Amefanya hivi. Nataka tukaombe kama wanajeshi kwa dakika 5 hivi. Yaani ondoa ile aibu aibu, omba. Nataka tumwambie shetani na sisi tupo hai, bado tunazo nguvu. Nguvu za Mungu zimetufunika za kutusaidia kuomba. Tusimame.